Moja kati ya story ambazo zina trend kinoma noma this time around ni ile story ambayo inamhusu mtu mzima Harmonize Amunenga Jeshi Tembo kuweza kukutana na rapa wa Marekani ambaye anafahamika kama MEEK MILL. In case you don't know, mtu mzima MEEK MILL kwa majina ambayo alipewa na wazazi anafahamika kama Robert Rihmeek Williams ambaye alizaliwa Mei 6 mwaka 1988 na eneo ambalo amezaliwa linafahamika kama Philadelphia huko nchini Marekani. Sasa in case you don't know, mtu mzima MEEK MILL safari yake ya kimuziki ilianza mwaka 2011 pale ambapo alisainiwa na mwanamuziki T.I., wengi tukimfahamu kwa majina ambayo alipewa na wazazi kama Clifford Joseph Ellis, wengi tunamfahamu kwa jina ambalo anatafutia ugali kama T.I., ambaye alizaliwa Septemba 25 mwaka 1980. Alipomsaini chini ya record label yake ambayo inafahamika kama Grand Hustle Records, moja kati ya record label ambazo mtu mzima T.I. alianzisha mwaka 2002 mpaka this time around record label ambayo ina zaidi ya miaka 19, imesustain kwa zaidi ya miaka 19. Asa mtu mzima MEEK MILL alimsaini ilikuwa ni mwaka 2011 chini ya record label yake ya Grand Hustle Records, akawa amemsaini mtu mzima MEEK MILL, yani mtu mzima T.I. alimsaini MEEK MILL. Sasa kikubwa ni kwamba mafanikio ya mtu mzima MEEK MILL, huku zamani alikuwa kule Philadelphia anafanya kama rap battle artist, yani alikuwa ni mmoja kati ya marapo kama unavyoona kama akina Malemu Ngoya kipindi hicho, akina Chid Benz, lakini na wasanii kama Godzilla walivyokuwa wanafanya rap battle. Sasa na MEEK MILL alikuwa mmoja kati ya maartist ambao wanafanya rap battle, lakini akaachia albamu yake ya kwanza ambayo ilifahamika kama Dreams and Nightmares, ambayo aliachia mwaka 2012, ambapo aliachia Oktoba 30 mwaka 2012 akiwa chini ya record label yake ya chini ya record label ya mtu mzima T.I. Lakini ngoma kama Amen ambayo alirelease Juni 19 mwaka 2012 ni moja kati ya ngoma ambazo zilikuwemo katika albamu hiyo ya kwanza ya mtu mzima MEEK MILL ambayo ilifahamika kama Dreams and Nightmares. Lakini ngoma kama Bana ambayo aliachia Septemba 11 mwaka 2012 pia ilikuwemo. Lakini Young and Getting It ambayo aliachia Oktoba 2 mwaka 2012 moja kati ya ngoma ambazo zilikuwemo katika albamu hiyo ya kwanza ambayo ilifahamika kama Dreams and Nightmares mtu mzima MEEK MILL. Lakini pia ngoma kama Believe It ambayo aliachia Februari 19 mwaka 2013 ni moja kati ya ngoma ambazo zilikuwemo katika albamu hiyo, na albamu iliweza kushika chati tofauti tofauti za muziki huku wakiwa wameingia kwenye US Top R&B and Hip Hop Albums na ilishika namba 1. Na kikubwa pia ambacho inabidi ukifahamu ni kwamba kuna vitu vingi ambavyo vinaendelea kwa upande wa mtu mzima MEEK MILL, lakini albamu hiyo pia iliweza kushika UK albums ikashika namba 67, lakini kwenye US Billboard 200 iliweza kushika namba 2. Moja kati ya albamu ambazo ziliweza kumtambulisha vizuri mtu mzima MEEK MILL, na hiyo ilikuwa ni mwaka 2012 na albamu yake ambayo ilifahamika kama Dreams and Nightmares. Lakini kikubwa ambacho inabidi ukifahamu ni kwamba mwaka 2012 pia mtu mzima MEEK MILL alisainiwa chini ya Warner Bros Records huku akiwa chini ya record label ya MMG, nazungumzia Maybach Music. Na kikubwa ambacho inabidi ukifahamu ni kwamba mtu mzima MEEK MILL safari yake ya muziki iliendelea toka mwaka 2012 ambapo baadaye hivi aliweza kulaunch na kutengeneza record label yake na kuweza kuilaunch mwaka 2012, ilikuwa ni Oktoba 2012, na record label yake ilifahamika kama Label Imprint ambayo alianzisha mwaka huo 2012. Lakini pia safari ya muziki ya mtu mzima MEEK MILL inaendelea mpaka mwaka 2015 pale ambapo aliachia albamu yake ya pili ambayo ilifahamika kama Dreams Worth More Than Man ambayo aliachia mwaka 2015 na ilikuwa ni Juni 29 mwaka 2015 akiwa chini ya record label ya mtu mzima anafahamika kama Rick Ross na record label inafahamika kama Maybach Music, moja kati ya record label ambazo Rick Ross alizianzisha mwaka 2008 mpaka this time around inafanya kazi na record label kama Def Jam, lakini record label kama Epic Records na nyingine nyingi ambazo imekuwa ikishirikiana nazo. Sasa kikubwa ambacho inabidi ukifahamu ni kwamba mtu mzima MEEK MILL akaachia hii albamu yake ya pili ambayo ilifahamika kama Dreams Worth More Than Man ambayo nilikwambia kwamba ameachia Juni 29 mwaka 2015, wakati album ambao ziliweza kumweka kwenye nafasi nzuri pia mtu mzima MEEK MILL kutokana kwamba ilikuwepo ina ngoma kama ngoma ambayo inafahamika kama Check, moja kati ya ngoma ambazo zilikuwa poa kabisa ambayo alirelease Juni mosi mwaka 2015, lakini ngoma kama All Eyes on You ambayo alirelease Juni 26 mwaka 2015 pia ilikuwemo, lakini ngoma kama RICO ambayo alirelease Juni 29 mwaka 2015 pia ni vibao ambavyo vilipatikana huku vikiendelea kunogesha albamu hiyo na kuifanya iweze kushika chati tofauti tofauti, ambapo iliingia kwenye US Billboard 200, lakini iliingia kwenye US Top R&B Albums na kushika namba 1, lakini kwenye UK Albums ilishika namba 13. Unaweza kuona the way ambavyo album ya pili ya mtu mzima Meek Mill, moja kati ya album ambazo ziliweza kumweka kwa nafasi nzuri mtu mzima Meek Mill. Lakini mwaka 2016 akaachia albamu yake ya tatu ambayo ilifahamika kama Wins and Losses akiwa chini ya lebo ya Maybach Music, na albamu hii aliweza kuirelease ilikuwa ni Julai 21 mwaka 2017. Ni moja kati ya album pia ambazo ziliweza kumweka kwa nafasi nzuri kimuziki mtu mzima Meek Mill, na ikiwa ina single ambazo ziliweza kufanya poa kama ngoma ambayo inafahamika kama Wherever You Need ambayo alirelease Juni mosi mwaka 2017, lakini ngoma kama Young Black America ambayo aliiachia Juni 25 mwaka 2017 pia, na ngoma nyingi nyingi ambazo ziliweza kumweka nafasi nzuri mtu mzima Meek Mill. Ngoma kama Whatever You Need kama nilivyokuambia alimshikishia Chris Brown, ambaye wengi tunamfahamu kwa majina ambayo alipewa na wazazi kama Christopher Morris Brown, ambaye alizaliwa ilikuwa ni Mei 5 mwaka 1989. Lakini ndani ya ngoma hiyo pia akumshikisha tu Chris Brown, alimshikisha mtu mzima anafahamika kama TY Dolla Sign, mmoja kati ya watu ambao kwa majina ambayo alipewa na wazazi anafahamika kama Tyrone William Griffin Jr, ambaye alizaliwa Aprili 13 mwaka 1982. Ni watu ambao walikuwemo katika ngoma hiyo ya mtu mzima Meek Mill na kuweza kuinogesha ngoma ambayo ilifahamika kama Wherever You Need. Lakini ngoma kama zimo ngoma nyingi kama Issues, ngoma kama We Ball ambaye alimshikisha mtu mzima Young Thug, wengi tukimfahamu kwa majina ambayo alipewa na wazazi kama Jeffrey Lamar Williams ambaye alizaliwa Agosti 16 mwaka 1991. Ni mmoja kati ya watu ambao walikuwemo katika kibao hicho cha mtu mzima TI. Lakini kuna ngoma nyingine ambayo alimshirikisha mtu mzima Lil Uzi Vert ambaye anafahamika kwa majina ambayo alipewa na wazazi kama Symere Basil Woods ambaye alizaliwa Julai 31 mwaka 1994. Lakini pia kuna ngoma nyingi nyingi ambazo zilikuwemo katika albamu hiyo ya tatu ya mtu mzima TI ya mwaka 2017. Lakini kuna ngoma kama Young Black America ambayo nilikuwa nishakutajia, pia kuna Open, ngoma kama Made It, lakini ngoma nyingi nyingi zilikuwemo katika albamu hiyo na kuweza kuinogesha na kumfanya TI aweze kuingia kwenye upande mzuri wa hip hop America, na watu wengi walizidi kumwamini kutokana na albamu yake ambayo ilifahamika kama Wins and Losses. Lakini pia kikubwa ambacho inabidi ukifahamu ni kwamba mwaka 2017 mtu mzima TI aliweza kuhukumiwa miaka 4 jela kutokana na makosa yake ambayo alikuwa akiyafanya. Lakini kikubwa ambacho inabidi ukifahamu ni kwamba mtu mzima Meek Mill aliweza kuruhusiwa kutoka, aliweza kuachiwa Agosti 2019, na pale akaweza kuachia dokumentari yake ambayo ilifahamika kama Free Meek Mill, huku ikiwa inapingana na vitendo tofauti tofauti. Na hii Free Meek Mill aliweza kuirelease ilikuwa ni mwaka 2019 na ilikuwa ni Agosti 9 mwaka 2019, na ilikuwa ni mapingano dhidi ya vitendo vyote ambavyo vinaendelea dhidi yake au ambavyo vilimfanyia aweze kukaa nyuma ya nondo. Lakini pia kikubwa ambacho inabidi ukifahamu ni kwamba this time around mtu mzima Meek Mill ni mmoja kati ya watu ambao pia wanazo tuzo nyingi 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 kabatini, na kikubwa ambacho inabidi ukifahamu ni kwamba mpaka this time around mtu mzima Meek Mill pia amewahi kufanya tour tofauti tofauti za kimuziki, ikiwemo tour ambayo ilifahamika kama Dream Chasers Tour ambayo ilifanywa mwaka 2012, lakini ngoma I mean tours kama Motivation Tour ni moja kati ya tours ambazo aliweza kuzifanya mtu mzima Meek Mill. Na kikubwa pia ambacho inabidi ukifahamu ni kwamba this time around kuna vitu vingi vinaendelea kwa upande wa mtu mzima Jeshi Tembo Rajabu Abdulkahal, wengi wakimfahamu kama Jeshi Tembo Teacher Harmonize, ambaye this time around yuko nchini Marekani kwa ajili ya kuweza kutafuta ugali. Nategemea kwamba na maoni yako utaweza kunidropishia maoni yako kwenye comment section. Kumbuka kulike, share pamoja na kusubscribe. Itakuwa wakati watu ambao mmeweza kutisha kinoma noma. Kumbuka kama ni mgeni utaona maandishi chini ya video hii bado ni mekundu yameandikwa subscribe, utayabonyeza na ukishabonyeza itabadilika rangi kutoka kwa red mpaka itakuwa color halisi. Kumbuka kwamba tayari na familia yetu ya Elly Media na zile mfuata zote kale ambazo unastahili kuzipata utakuwa ukizipata hapa hapa Elly Media, kutokana kwamba sisi tumekuwa tukiunlock zile mfuata zote kale ambazo unafaa poa From January to December, from Monday to Sunday, from morning till next morning, sisi tumekuwa tukifanya kazi ya kuunlock zile entertainment zote kana ambazo zinafanya poa kabisa ndani na nje ya mipaka ya Bongo Tanzania. Shout out kwa wanetu kutoka 254 Kenya, mmekuwa mkishow love vya kutosha, bila kuwasahau wanetu kutoka hapa ndani ya mipaka ya 255, nazungumzia Bongo Tanzania. Wanetu kutoka 256 Uganda, tumekuwa tukiona the way ambavyo mmekuwa mkishow love kupitia katika comment section, na sisi hatuna mengi, lakini kikubwa ni kwamba na sign out. Boom shakalaka.